Lakini sio kwamba nimeweka mwisho kwamba si muhimu, lakini Mheshimiwa Spika, niwashukuru wananchi wa jimbo la Chamwino kwa imani walionipa ya kuweza kuwatumikia kama mbunge wao kwa kipindi cha pili hichi ambacho Mheshimiwa Spika naenda kukihitimisha. Alizungumza Mheshimiwa Bashe, niliomba dhamana mara ya kwanza, sijasema mimi Sigrada. Lakini aliyoyasema Mheshimiwa Bashe yalipotokea, bado wanachamwino waliendelea kuwa na imani nami. Na hata niliporudi mara ya pili kwenda kuomba dhamana, imani ile ya wanachamwino ilithibitika hata baada ya kuwa nimechangiwa mafuta na Mheshimiwa Simbachawene. Lakini niseme hata Mheshimiwa Waziri Mkuu aliwahi kunichangia katika kipindi hicho. Na hata kipindi naachia ukuu wa wilaya, Mheshimiwa Mavunde naye alinipatia gari yake kwa ajili ya kampeni. Lakini walionyesha imani kubwa na kunichagua. Na baada ya miaka 5 imani ile iliendelea, wakanichagua tena kuwa mbunge wao. Wana Chamwino akiwemo kakaangu Livingstone Lusinde, mbunge pacha wa wilaya ya Chamwino, ni waahidi ya kwamba mimi bado ni mwana Chamwino. Na kwa sababu Kigogo kimeongewa kwa mara ya kwanza bungeni na Profesa Kabudi, nitawaambia wana Chamwino kwamba anen kalini limiyenyu mlechele manonjela ngani yoyose ilia ambayo mkusaka ni watataji. Mheshimiwa Spika, nimezungumza maneno haya kwamba mimi bado ni mwana Chamwino, na kwa jambo lolote lile wasisite wakati wowote ule kunijulisha na tutashirikiana kwa pamoja. Mheshimiwa Spika, nawaomba tushikamane, tuweze kuhakikisha Watanzania wanapata yale wanayoyahitaji, kwa maana Mheshimiwa Rais wetu ametoa fedha nyingi katika miradi mbalimbali. Mheshimiwa Spika, wajibu wetu ni kusimamia kuhakikisha kwamba huduma zile zinafika. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, ninashukuru tena kwa fursa hii ya kuweza kuzungumza mbele ya bunge lako tukufu na kuwaaga rasmi na kusema nitawakumbukeni sana. Asanteni sana kwa undugu tuliokuwa nao. Nashukuru sana Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Sasa Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa heshima na taadhima, na sisi tunashukuru kuwepo kwako kwa ushirikiano uliotupa na ukarimu wako na ubinadamu wako ndani ya bunge hili. Kwa kweli sifa hii ni kubwa sana kwako. Endelea nayo na Mungu atakusaidia kumsaidia rais kuendesha taifa letu. Sasa nakuruhusu uende kwenye majukumu mengine, sio kwenye kiti. Umeona waheshimiwa, tukae.